Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinaka. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri, واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim. Tuko katika sehemu ambayo ndio sehemu muhimu ya mada yetu, na ndio mtaiona imekuwa ndefu, ya kuelezea madhahiru alfasadi wa suwaruhu fil Qur'ani al-Karim, madhihirisho ya ufisadi, yani ufisadi wadhihiri kwenye mambo gani na katika sura gani hudhihiri. Jana nilizungumzia baadhi ya sura kama masala ya uwizi, ukosefu wa uaminifu na kutezea mizani za kijamii au za upimaji. Pia nikazungumzia masala ya fitna, kufitini, itharatul fitan, uchochezi wa fitna katika jamii ya Kiislamu, jambo ambalo lasababisha mipasuko. Mipasuko ile yadhoofisha jamii. Kudhoofika kwa jamii, ufisadi wapata nafasi kutembea. Leo nataka kuzungumzia mambo mawili matatu pia. Kuna moja la mwisho nataka nihatimishe nalo kesho insha Allahu Taala katika mada hii. Katika mifano ya kwanza, kama makumbuka, nilizungumzia kwamba Mwenyezi Mungu ametaja katika aina muhimu za ufisadi ni ukiukaji wa kanuni za kimaumbile. Kule katika aya nilizozisoma ilitajwa kama mfano wa ukiukaji wa kanuni za maumbile ni kukiuka kanuni ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkataa Mwenyezi Mungu ima kuweko kwake au kumkataa Mwenyezi Mungu nafasi yake ya kuendesha ulimwengu na kuweka sharia, au kumkataa Mwenyezi Mungu kwa maana ya kumwekea mshirika. Zote hizi zaingia katika ukiukaji wa kanuni ya tauhid. Ndio ile lau kana fihi ma aliha illa Allah la fasadata. Sasa mmoja leo tunataka imezungumziwa kwa upande mwingine katika zitu zinazokiuka kanuni ya maumbile ni masala ya alfasadul jinsi au inayoitwa aljinsia almithliya, ambayo ni masala yalidhihiri kitambo sana katika dunia, si mapya. Masala ya uliwati kuanzia wakati wa Nabii Allah Lut, yani kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Nabii Lut ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliangalia tendo lile lilokuwa likifanywa na kaumu Lut ni katika mifano ya ufisadi katika ardhi. Nabii Allah Lut pia sio tu aliuona ni ufisadi, bali Nabii Luti auona ni ufisadi ambao ni hatari kuwa karibu nao, mpaka akawa humuomba Mwenyezi Mungu dua amnusuru kumuokoa katika ufisadi ule. Angalia katika Suratul Ankabut aya ya 30, Nabii Luti aomba dua, amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia qala rabbi nsurni ala alqaumil mufsidin, E Mola mlezi, na kuomba ya Rabbi ninusuru nami na kaumu hawa wenye ufisadi, kwa sababu alikiuona ni moto wateketeza jamii. Ufisadi huu haukuisha kwa kuangamizwa kaumu Lut, uliendelea katika mataifa mbalimbali na mpaka katika jamii zetu tunazoishi leo zipo. Lakini wakati huu tunaoishi, napenda kutanabahisha kitu kimoya, na kuzaliwa upya haraka za kaumu Lut kwa majina ya kileo, kwani LGB akawa LGBT, akaenda akawa LGBTQ, sasa imekwenda kila siku huongezwa harufu. Watu wa kawaida, na maneno haya nimewahi kuyazungumza kwa ufupi kabla ya Ramadhani pale Mkunguni. Watu wa kawaida ukiwasikia maneno yao mpaka sasa hawatofautishi baina kadhia ya ukhanithi na baina ya kadhia ya LGBTQ. Watu wazifanya ni kadhia moja. Hata nakumbuka nilipokuweko pale Mkunguni, nikisikia zile hamasa za mabarobaro na mayowe wanaopiga, utahisi kwamba watukuziwe na wave ile ile ya zamani ya kupinga ushoga, ambao sineni ni mbaya, lakini napenda tu kuwafahamisha kwamba nyoka tunaipambana sasa siye nyoka yule. Yule yuko na mapambano yaendelee, lakini huyu ni mwingine, na mbinu za kupambana na nyoka huyu lazima ziwe ni nyingine. Ikiwa zitakuwa kama zile, tutakuwa twapiga mahala sipo. Masala ya kufanya kitendo cha kihanithi ni haramu bila shaka kwa mwenye kufanya na mwenye, tuambia laana Allahu alfa'ila wal maf'ul. Haya ni masala mbali, ni kama kitendo cha zina, lakini kuna kukifanya kile kitendo kwa mwenye kufanya au mwenye kufanywa na madhambi yao, kuna na kukipublish kisihi nene namna hii, Na kukitengeneza sasa kiwe ni bidhaa inauzwa sokoni. Nikiwapa mfano mwingine, zina ni haramu na ni kitu kibaya sana, na Mwenyezi Mungu amekishambulia sana kwenye Qur'ani kwa mwanamume na mwanamke, yani mwenye kuzini mwanamume na mwenye kuzini, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Lakini na zina hufanywa muda mrefu duniani, haikuwa nda sasa, kama maasi mengine yote, tembo nini, hunoewa tangu miaka hiyo, alikuwa nda sasa. Lakini kuna tofauti ya watu individual kwenda kuzini kama maasi, kama kufanya makosa. Kuna na tofauti ya kufungua kampuni ya uzinifu. Hizi ni zitu tofauti sana, watu watakazitofautisha. Watu uzini, mtu amezini, Mwenyezi Mungu ameweka hadi ashikwa uzini, kama hana mke mbati, sijui kama hana kadhaa, al-amru bil ma'ruf zifanye kazi. Lakini kuna wakati uwe kwa kampuni ya kulelea wazinifu, kama leo yalivyoko Ulaya. Zina ilitolewa kwenye masala ya ufisadi, ikaletwa ikafanywa ni jambo la kawaida, na wanaofanya biashara hii lazima wapewe haki zao, na wapewe leseni za kufanya haki zao, na wapewe ulinzi ya kufanya mambo wayatakao, na kufunguliwe maduka na makampuni ya kuuza biashara hii. Sasa hapa huwa sisi twapambana na mnyama sampuli nyingine. Sasa hatupambani na mtu individual, huyu huzini, ule huzini. Watu mpaka sasa wako kwenye fikra ya ukhanithi kwa masala, nani afanya ushoga, nani taka tupambane naye? Hatupambani na watu, twapambana na wave yataka kuletwa. Wevu hii itukuzie misingi na maadili na values fulani, wata masala ya kumwangalia yule ambaye ashakuwa shoga. Yahatarisha kijana wako mwenye mwaka mmoja. Hapa ndivyo very dangerous watu watakapofahamu, very dangerous. Na ili mpaka watu waweze kufahamu movement hii yatembea vipi, yalenga wapi, ndio wataweza kutengeza mikakati ya kupambana nayo. Si masala ya kupiga mtu mbati ule, si masala ya kushika mtu ule kumpiga moto. Yule yake ashakuisha, ashaharibika yule. Sasa chombo kinachotaka tutumie ni al-amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar, tumuongoze, tumnasihi, tumkanye yule, kuisha. Suala liko kwenye huyu mtoto mwenye mwaka mmoja, huyu akifumbua mato masaa 24 apitishiwa kwenye akili yake signs za kumfanya awe ni product ya mambo haya kupitia mifumo ya kitaaluma, kupitia zombo za habari zilizoko ndani ya majumba yetu, kupitia zombo za mitandao na simu na teknolojia zilizoko katika mikono ya vijana, mpaka Tom and Jerry ile inaoneshwa mtoto mdogo ambaye hajaweza kufahamu kitu, ndani wanapitisha kisaikolojia fikra za kumtengeneza huyu kuwa ni product hii. Hii ndio hatari kubwa iliyoko, na waqian ndio utakuja kufahamu kwa nini Qur'ani iliyaita mambo haya ni ufisadi, na kumnukuu Nabii Allahi Lut akimwomba Mwenyezi Mungu, twahitaji bidii kupambana na mambo haya na twahitaji kumwomba Mungu atupe nusura na hii kizazi kitakachokuya. Na qala rabbi nsurni ala alqaumil mufsidin, e Mola ninusuru nami na hawa kaumu ambao ni wenye kufisidi, sio wamefisidika.
Kuna mtu kuharibika yeye, na hii ndio ile stage ya kwanza. Mtu amekuwa khanithi, amekuwa kadha, ni fasid, ameharibika. Kuna na mtu aweza kuwa yeye haufanyi kamwe ule ukhanithi. This is the problem ya hii ya sasa. Haufanyi kamwe, lakini you are spending kila aina ya nguvu kuusambaza ufanywe. Ndio utakuta leo watu wakubwa wakubwa katika ulimwengu, wanasiasa, kama juzi Kenya tulimwona mkewe Biden, baina tu ya ule uamuzi uliotolewa na mahakama mukitamali, ilikuwa siku kadhaa kabla hapa ametembelea nani? First Lady wa rais wa Amerika, mkewe Biden. Hajaondoka uzuri kuruka, koti atoa uamuzi wa kuruhusu organization, sio hizi? Kukatoka na maneno tena, wanasiasa wao kwa wao, ukweli wa mambo wao wao, wakarushiana, sijui wameletewa bilioni 17 za kupambana na uitwaje hii ni ukame, sijui ndaa nini, na milioni 17 zile bilioni ndani zilikuwa na sharti ama hazikuwa na sharti. Ndio kukaanda ile mizozo iliyotokea. Sasa wewe, hala wewe mwenyewe binafsi muangalie mtu kama yule mama ana miaka mingapi, waweza kumkadiria? Ana zijukuu, sio ana wana. Yani ametoka utokako ya wanabidii watu Kenya wafanya ushoga. Yani ghariba ajibi hii dunia tunaoishi. Yani hata wale watu waovu wakisikilia nyaka hizo tena 70 80 kushika tasbihi wakaomba toba. Mama tena, mama anaojua utungu, mwenye hisia za ubinadamu zaidi, akiangalia yeye ana watoto wake, akiangalia yeye ana wajukuu wake, yani limemtoa hoko atokapo. Yuwaja Kenya, mahala watu hufa kwa ndaa, kuna majangwa, kuna hamu yake ataka watu wafanye ushoga. Na ule aliomkuliwa Mbarak, tukinena mara ine Amerika ilipata rais wa Kiislamu. Akasafiri atokako huko, akaya wakati wa Uhuru Kenyatta, kama wakumbuka hapa, akia lengo kumwambia Uhuru ataka Kenya ipitishe watu kufanya nini? Si ni Barack Obama, Muislamu tena uambiwa, sio? Uhuru akamjibu yale aliyomjibu. Sasa ukiwaangalia, mimi ninachotaka, mimi sitaki kukejeli mtu, angalia kategori za watu wanaokuja kupigia debe ya masala, ni watu aina gani? Ni watu wasomi kiasi gani? Ni nini? Wana nini behind ya ajenda hii? Inshallah nikimaliza hapa baada ya siku mbili tatu ndio itakuwa mada yangu ya mwisho, sababu za ufisadi. Moja katika sababu ya ufisadi ni mabopari wa kiulimwengu wautumia ufisadi kama ngazi ya kukoloni na kuendelea kunyanyasa watu. Na ndio drugs imetumika hivyo. Drugs inavyotembea hii haikuspread yenyewe hivi hivi, iko asilimia fulani, lakini kuna mkono nyuma wa kulenga mataifa fulani kupekewa drugs kwa ajili ya kuwakosesha ubinadamu na kuendelea kuwanyanyasa na kuwapokonya haki zao. Kwa sababu hebu niambie leo, teja ataanza wapi? Teja ataanza wapi kukomboa haki zake? Ikiwa jamii yote tushafanywa mbavutaji, sote tushafanywa watumiaji unga, tuna cha ardhi sisi, tuna cha utawala sisi, tuna cha dini sisi, tuna cha ndoa sisi, tuna cha kizazi kusomesha sisi, tuna cha elimu sisi. Angalia sasa mambo yote yafuatilia hapo. Sasa ukitaka kudestroy umma ili uendelee kuumiliki, upokonye akili, sababu akili ndiyo engine ya kila kitu. Chombo cha kupokonya akili ni ulevi. Wape ulevi. Ulevi mbaya zaidi ni nini? Ni drugs.
Hatuwai leo drugs imetumiwa ulimwenguni ima kwa malengo ya kibiashara, lakini na kwa malengo ya kutawala watu na kumaliza umma. LGBT ni chombo cha pili cha tengenezwa kudestroy mataifa. Wajua ndugu zangu, kuna zitu nataka mtu aziangalie vizuri sana. Maasia ni maasia, kosa ni kosa, lakini kila kosa lina stage yake. Na maasia katika saikolojia ya Kiislamu, haya madhambi hayo yaonao, mbali na athari zake za kiakhira, kwamba utatiwa motoni, sijui maasia haya atakwenda kukuletea nyoka, sijui nini, mbali na athari zake za kiakhira, yana athari za hapa duniani kabla ya akhira. Na wanazuoni wameandika, na miaka iliyopita nimezungumza mimi lecture 28, saikolojia ya dhambi na falsafa ya toba, hapa katika Ramadhani, karibu lecture 28 nikieleza athari za kila dhambi. Kila dhambi ni elimu atakayosomeshwe kama psychology ya madhambi. Kila dhambi vipi lina athari kwa mtu binafsi na kwa jamii, na si kila dhambi athari zake ni sawa na dhambi lingine. Kuwa mathalan, mtu anapotukua hatua ya kumuua mwenzake bila ya haki, kwa hiyo kama hivi sisi kipumbavu kipumbavu, limetoa kisu umempiga ule mimi, moja katika athari ya tukio lile ni mentality problem. Kama hana ule muuaji, after pale hatomaliza salama maisha yake kiakili, ile ya koroga ndani ya akili yake, na ni katika impact ama ni katika athari ya kitendo cha kuua. Drugs, mbali na kwamba ni madhambi utakwenda kutiwa motoni, kuna athari ambazo leo sote twazijua, kwa sababu leo kumekuja wataalamu, kumekuja rehabilitation, zimekuwa twaeleza vipi drugs zinavyomdestroy mtu, na hata mtu akitoka si rahisi kuzimaliza athari zake za kidunia. Utakuta memory imekuwa down sana, processor inakuwa down ya mwanadamu, kwa sababu hii akili ya fikiri, mwanadamu uko faster sana, hata kushinda kompyuta unaoifikiria wewe ina processor ya GB ngapi, sijui TB ngapi. Uko faster katika kufikiri. Lakini unapotia ulevi katika akili ni kama virus zimeingia katika nini, program ya kompyuta ama ya simu, inaanza kuwa slow. Unafika unamwambia mtu 2 ukiongeza 5, anaweza kufikiri nukta kama 20 mpaka aanze kukujibu kwamba ni 7. Ashaanza kuwa slow kuhifadhi matatizo, wenda ukisahau. Ni katika athari za drugs. Na moja katika athari ya kitendo cha uhanithi ni kukupokonya ubinadamu kwa mwenye kufanya na mwenye kufanywa. Yani mtu asikiliapo kukifanya kitendo kile huwa ameamua kuvua nguo zote za kibinadamu, kubaki mnyama kamili, na kwa muda kuendelea kufanya kitendo kile aweza kufanya lolote lingine, hakuna zaidi ya lile. Hii ndio hatari yake, ya destroy utu wa mtu. Utu, Waswahili kwambia yeye mtu ni nini? Mtu ni utu. Utu ni nini? Ni ile personality yako ya kiubinadamu, ile identity yako ya kiubinadamu, ile waiondosha polepole kupitia tendo hili.
Sasa na unapokosa ubinadamu, ukiondoka ubinadamu, wewe ni mashrui ya kutumiwa kuweza kufanya kitu kingine chochote. Na hizi ndio jamii wanazotaka kuzitengeneza hawa watu kwa jina la kutetea haki za nani? Za binadamu. Na haya kusema ule ukweli pia ni mada siwezi kuizungumza hapa kihivi kiurefu sana, lakini ni mada peke yake leo yataka kutangiliwa bila hamasa, yataka kutangiliwa, si mashehe peke yake, wataalamu wa Kiislamu wa kisaikolojia, wataalamu wa kisayansi wakae waieleze hii mada, kwa sababu kuna utata mwingi wazungumzwa ndani na twadanganywa katika baadhi ya zitu, na waitumia sayansi kudanganya, na wazungu kudanganya ni kawaida, na baada ya miaka 20 watakuja kunena tulidanganya. Walidanganya wakasema Iraki kuna nyuklia, wakatoa ulimwengu mzima dola 30 kwenda kudestroy Iraki. Walipomaliza kuimaliza Iraki, kila wangiapo jamaa hakuzengewi sindano. Si sindano kwamba huzengewa kumengiwa na matochi haionekani, huzengewa hilo bomu la nyuklia, hizo ziwanda za nyuklia hakuna Iraki. Mwisho wakatoka rasmi tena katika ngazi za utawala, si masala rasmi, maneno ya kunenwa barabarani, wakanena kwamba sisi tulidanganya na tulikuwa tukitoa habari si za kweli kwamba Iraki kuna nyuklia. Sasa mtu huyu kesho atakuja na kitu chochote, mimi ni muamini? So katika urongo mmoja ambao tunataka tuwe na hadhari nayo ni kwamba ni maumbile hii tabia na inavyotumiwa sayansi, kwa sababu wao wakitengeneza kitu, ukitengeneza kila upande shekhe, ukilimia wakakitilia mashina, wakakijengea theory, philosophy nini, wakakuletea package kamili. Sasa leo sayansi ati imekuja, kuna baadhi ya vijana huzaliwa tayari nde mwili ni mwingine, lakini maumbile yao, hormones zao ndani, aweza kuwa yeye ni mwanamume lakini ni mwanamke, aweza kuwa sijui yeye mwanamke lakini ndani mwanamume. Haya masala yatakayoangaliwe vizuri sana, kwa sababu kama mambo haya yalikuweko haya yangeanda yeo. Mathala leo twayua huzaliwa kijana maumbile mlemavu, kwa umahunu alianza kutoka Nabii Allah Adam. Ama hazaliwi mlemavu? Si tunao vijana huzaliwa maguu hayafanyi? Tunao vijana huzaliwa mikono hayafanyi? Tunao vijana huzaliwa maduko? Tunao vijana huzaliwa mabubu? Haya mambo hayakuanza karne ya 20 wala karne ya 19 wala karne ya 18. Haya yako kila siku na yanajulikana, huyu amezaliwa ni mlemavu. Mbona haya yamezuka ghafla? Usiniambie khuntha. Khuntha mpaka sasa ni nadharia za zungumzwa kifikihi, lakini hajaona, hakijaonekana kitu hiko. Na kama kimepatikana ni katika kama kupatikana chanda cha zaidi. Mayua chanda cha zaidi, sio? Si huzaliwa mtu ana chanda cha sita. Sasa aweza kuzaliwa mtu kwa kuna kinyama kama tupu cha zaidi kimeongezeka pale. Ambia huyu ni khuntha. Ndio that why ukimsikiza nani, kama mulisikiza khutba ya rais wa Uganda huyu aitwaje? Ha? Museveni. Na mimi namnukuu yeye, ingawa mimi fikra hizi ninazo hata kabla yeye, lakini yeye kama ana ithbati, asema yeye amezungumza na baadhi ya wanasayansi anaowaamini, iko katika mitandao khutba yake, na wakataa kwamba ni maumbile, wasema ni tabia. Maumbile hayabadiliki, tabia hubadilika. Mupo na mimi vizuri sana? Maumbile hayabadiliki, tabia naam. Aweza kijana kuzaliwa ana tabia za kike kike kama ni mwanamume. Aweza kijana kuzaliwa ana tabia za kiume kiume, kikiona kama kifahali kifahali cha kike.
Lakini environment ikimkuza na kumkubali ndio ataflow nayo. Sasa na majumbani kuna matatizo haya. Kijana kimezaliwa kidogo, kimeandaa tabia za kike kike, wanawake utake advantage. Ndio ni kunie nazi. Kwa sababu na huwa very active pale nyumbani ule kijana. Sasa wao hutukua ni mshuko, ndio huosha zombo, ndio hufanya kadhaa. Sasa nyinyi ndio mumdevelop. Mwaikuza ile tabia. Mkishtuka haya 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 zimekuwa tambi. Ile ni tabia. Lakini lau atashikiwa ngumu kutoka mwanzo kwamba no, hakuna kufanya mambo haya. Toka nenda kateze mpira na vijana wendani wako wa kiume huko. Atakwenda, atakwenda, atashikana na itabadilika. Na iko mifano bila kutaja majina. Iko mifano tumeinukia nayo, tumeona. So tusitezewe, lazima tutofautishe baina misamiati miwili, baina ya maumbile na tabia. Hakuna tabia, ni nini? Ni maumbile. Nukta ya kwanza. Sawa, tukubali ni maumbile. Angaliani ule najaribu kuwapa zile uitwaje looping zilioko katika haya mambo. Tukubali ni maumbile. Ulemavu ni maumbile ama si maumbile? Iko kampeni ya kufanya watu wote walemavu kwa nia ya kwa jina la kutetea walemavu? Mumenipata mimi nalenga wapi? Huu ulemavu uko ama hakuna? Ni maumbile ya Mungu ama si maumbile? Mbona hakujatengenezwa zama za kufanya watu walemavu? Jamani, lazima tupige debe watu wote wawe mabubu duniani. Kwa sababu nyinyi mkiangaliwa strategy zenu hamuko kwenye kumtetea huyu ambao ana maumbile mnaodai. Nyinyi muko kumfanya kila azaliwao awe nani? Awe shoga. Kwa sababu wewe uje uweke sharia ati kijana ukimzaa usimwandikie kwenye bathi ni male ama ni nani? Ni female. Hajanionesha athari za kuregea regea. Mimi umuona mwanamume kisawasawa, usimwandikie male wala usimwandikie female. Ngoja mpaka asikilie miaka 18 amake decision yeye mwenyewe. Sasa wewe unaambia kijana ameketi miaka 18, huambiwa wewe si mwanamume si mwanamke, wewe ushamtia fikra gani wewe? Hii ni mifano nawapa mimi. Sasa ikiwa katika dunia nzima kuna walemavu milioni 1, mbona nyinyi mwafanya kampeni bilioni 1 ndio iwe walemavu? Bali mimi ninavyojua mimi, kampeni ya kupambana na ulemavu yafanywa kabla hajazaliwa ili kusizaliwe walemavu. Ama sio zile chanjo tuambiwavyo, kama ni ukweli pia nasi. Si zile chanjo, sio ya polio, sijui ya nini, atapijwa mama kali una mimba, atapijwa kijana akizaliwa sijui mwezi wa kwanza, mwezi wa sita. Lengo lake ni kwa nini msimuwate mwenyewe mpaka akasikilia miaka 8 akaamua kuwa mlemavu au sio mlemavu? Mtaniteka, lakini wajua hawa huifanya wamesoma na wakia na maneno, huifanya wana akili, na kwa sababu huyanena kizungu. Wajua katika shida iliyoko waweza kunena maneno ya uzuka kizungu ukaonekana ni msomi, ukanena maneno ya akili Kiswahili ukaonekana si msomi. Hii pia katika maradhi tulionayo. Maana siku moja sikia jamaa anambia bila kutaja jina, umemsikia shekhe fulani bwana, umesikia speech zake? Mwambia sisi mashehe wetu wote za jana madrasa uzizungumza zile. Nini? Amenena kizungu kwamba ukinena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar utatiliwa mti moto peponi. Haya sisi tumeyasikia kutoka tuna jana kasaba, kwa sababu yeye amekuwa kuyanena kizungu sisi kwa mufti mufti mufti, watu wote kutoka ndo kumfuata. Huyanena kizungu yale yale. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, ukisoma utatiliwa mti. Basi izungue kizungu tu, lakini na ile pronunciation sasa na Kiamerika Kiamerika. Oye, angalia kuna zinga la mufti limekuwa katika huko kurogwa pia.
Mwanielewa jamani? Ni vizuri sana. Wajua ni lazima tuzungumze facts na tujue hawa jamaa waja na facts zipi na vipi tutazijibu katika kusambaza ufisadi. Kwa hivyo ndugu zangu, moja katika ufisadi ni masala haya. Mengine ukiangalia tena Qur'ani kama aya nilozisoma, na hapa ili la sasa lafuata mambo mengi, onwani nyingi, lakini zarudi kwenye msingi mmoja: ukaburu, udhalimu, utughyan, ukolevu. Takuja kufasiri kwa wasojua Kiswahili cha kaya. Ukolevu wa anasa na furaha. Hizi ni katika zitu Mwenyezi Mungu amezikemea sana katika Qur'ani na amezieleza ndio matimbuko na madhihirisho makubwa ya ufisadi. Ukolevu ni nini? Tuanze na ukolevu. Kiarabu inaitwa taraf. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu kuna kundi huwaita mutrafin, na kila kukizungumzwa mitumi, ukisoma Qur'ani taamali, kila kukizungumzwa mitumi, kukija kuzungumzwa wapinzani wao, utapata sana msamiati wa mala, ama utapata msamiati wa mutrafin. Mutrafin umetokamana na neno tarafa, tere te nyembamba, tere fai, tarafa. Ndio ile wa idha aradna, nikikosea mtasahihisha nene, annuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu au fafasadu fafasaqu fiha fadammarna fahaqqa alaihimul qawl fadammarnaha tadmira. Tukitaka kukiangamiza kitongoji, Mungu asema tukitaka hapa si kwa maana hufanya ukitotea, yani ifikapo wakati ikawa sasa lazima kiangamizwe kitongoji ama iangamizwe jamii, ni wakati kunapofika level hii. Level gani? Mutrafiha, wale waliokolewa na starehe. Wengine ufasiri matajiri, wengine unena matajiri, lakini ni makosa. Uislamu haumwangalii tajiri kwa utajiri kwamba ndio matimbuko ya ufisadi, wala haumwangalii maskini kwa umaskini kwamba ndio mwema. Aweza kuwa maskini ni muovu kushinda nani? Tajiri. Masala ya kuwa na pesa na kutokuwa na pesa sio msingi wa kukagua mwema na nani na muovu. Masala hayako hapo. Na hapa ni katika masala ambayo tunataka zile concept, mafahimu za Kiislamu zijengwe vizuri sana, kama zuhudi. Leo katika kufahamu makosa, kupa nyongo katika tabia ya Muislamu muhimu sana ni kupa nyongo ulimwengu, ni kutotawaliwa na ulimwengu. Mafuhumu yetu ni kutokuwa na senti, na ndio utakuta hata baadhi ya watu ukitaka kuonekana ni zahid, usijenge nyumba nzuri, atandika mkeka, vaa nguo mwezi, umeelewa? Usifue, tia ziraka, unataka ole bwana. Lakini wewe ukionekana ung'arang'ara, wapiga suti yako, viatu zako, kila ukitoka ukirudi upiga kiwi, nyesa zote ukirudi uenda kuzitengeza, utaolema motoni tu. Hizi ndo katika fikra za makosa. Kuwa wewe ni zahid haijalishi una nini mkononi ama huna nini mkononi. Yaweza kuwa una billions za pesa mkononi na wewe ni zahid, na waweza kuwa huna ndururu mfukoni na wewe si zahid. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, yeye ndio siku aliaga dunia tarehe 21 mwezi wa Ramadhan, baada ya kupigwa upanga usiku wa 19, akaketi kitandani kwa siku tatu. Leo ndo alikata roho. Alikuwa ndio mfano wa zuhud, mpaka Ibn Abbas alikwenda kumtokezea siku moja, hushona kiatu chake kimekatika, akiitwa Khasifun Na'al katika majina yake Khasifun. Alikwenda kumdirika, ni khalifa, Uketizie hushona kiatu kimekatika. Ibn Abbas akamwambia Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin, jamanini, hatuzungumzi chifu sisi wala gavana, tunazungumza Amirul Mu'minin, yani dola kamili ya Kiislamu. Uketizie ushona kiatu kwanza, kazi ya kushona kiatu hailaiki kwako, kisha kitupilie mbali. We khalifa, ziatu utakaobadilisha hizo kubadilisha, yani ung'eng'ene na hicho hicho kilichokatika. Akainua kitwa Amirul Mu'minin akamwangalia Ibn Abbas akamwambia, wallahi kiatu changu hiki ni bora kuliko ukhalifa wenu, illa an uqima bihi ada, isipokuwa tu ni sababu nataka kusimamisha uadilifu, lakini kama ni masala ya utawala kwangu ndo hayako kamwe kabisa. Mimi kiatu hiki kwangu kina thamani zaidi kuliko kuankuliwa Amirul Mu'minin. Akaulizwa, vipi maisha yako sasa wewe? Akasema, inna amirakum, sio ama inna khalifatakum anna ama inna imamakum, katika Nahjul Balagha iko hiyo, kad iktafa bi tamraihi, ametosheka, ametosheka na tende zake mbili na matambara yake mawili ya nguo, akivua hii ufua hii. Angalia, msikilizani vizuri, naja mumsikize mwisho conclusion atakao kukupa. Wale wakataka kumtaba wafuasi wake, sasa na sisi maana twende tukaishi kula tende mbili. Akamwambia innakum lan taqdiru ala dhalika, ni hamwezi kufanya mambo haya, si level yenu. Ehe, sisi tufanyeje? Fa'inuni biwara'in wa taqwa, mimi ninachotaka kwenu ni kitu kimoja tu, halali na haramu, bas. Zuhudi iko hapo. Nisaidieni musifanye haramu na lililo na halali fanyeni. Hamna haja muje kwenye kuvaa kula tende mbili wala kuvaa matambara. Vaa hata nguo 100, lakini almuhimu ikuhukumu maisha yako nini halali na nini na haramu. Mwisho akaulizwa Amirul Mu'minin, bado hatujawa sawa, arif lana zuhda, tupe taarifu mizani ya kielimu, vipi tutaijua zuhud? Hapa sasa nafunga mada yake. Sikizeni maneno, subhanallah. Anena laisa zuhdu alla tamlika shay'an, innama zuhdu an la yamlikaka shay'un. Sentensi mbili tu. Laisa zuhdu alla tamlika shay'an, sio kuwa na zuhudi kwamba huna kitu. Innama zuhdu, bali kuwa na zuhud, alla yamlikaka shay, ni usitawaliwe na kitu. Sijui tupo vizuri sana jamanini. Kuna tofauti baina ya kuwa una kitu umekimiliki na kuna tofauti kwamba una kitu kimekumiliki. Unapomilikiwa na pesa zako, unapomilikiwa na majumba yako, unapomilikiwa na biashara zako, unapomilikiwa na nguo zako, nguo tu za kumwona mtu ana kandu imemmiliki mpaka na yo singina msikitini tavundika pasi, hapo kuna matatizo. Kandu imemmiliki yeye mpaka imeweza kumkontroli asiingie wapi amani, ama asifanye kadha ama asifanye. Hapo hapo hakuna zuhud. Na napenda muyahifadhi haya maneno ya Amirul Mu'minin, laisa zuhdu alla tamlika shay'an, innama zuhdu alla yamlikaka shay'un. Sawa, hicho ndio kipimo. Kwa hivyo nirudi kwenye mada, matajiri sio matatizo. Tatizo liko wapi? Kukolewa, ndio kawaita wakolevu, kukolewa na senti zikakulewesha kama zilivyomfanya Karun. Sasa msikilize Karun anavyoelezwa ufisadi wake na ukolevu. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Asema, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika aya ya Qarun, inna Qaruna Kana min qaumi Musa, Qarun alikuwa ni katika kaumu za Nabii Allah Musa, bali yasemekana alikuwa mwafuasi wema wa Nabii Allah Musa. Akaomba Mungu, Mwenyezi Mungu ampe mali. Kila akiingia msikitini, akienda haji, akiingia kwenye Alkaaba, ya Rabbi mpa mali, mpa mali, mpa mali, mpa mali, mpaka akayapata. Fabagha alaihim, lakini mwisho akawaruka, akawafanyia mabaya. Wa atainahu, sisi tulimpa yeye, minal kunuzi, kandi za mali, ma inna mafatihahu, kwa kiasi funguo za kandi ya mali yake, latanuu bilusbati ulil quwa, huwaemea wenye nguvu kuziangata. Ndo wale kinena zidi kiangatwa na ngamia 40, funguo za mabenki yake yale makasha manini. Ma inna mafatihahu latanuu bilquwa bilusbati ulil quwa idh qala lahu, angalia kaumu zake wakamwambia usikolewe Qarun, utapotea. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, usituse mipaka kwenye kufurahia hali hiyo. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kutusa mipaka katika kufurahi. Wabtaghi, tumia katika hizi alizokupa Mungu, fima ataka Allahu daral, kutafutia akhira, wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya vizuri kama Mungu alivyokufanyia wewe hisani. Wala tabghi lfasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Kipande cha mwisho cha kufunga aya ndio chetu. Wala tabghi lfasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qarun, na hapa ni mahala muhimu sana. Uchumi kwa umma ni muhimu, na kila mmoja wetu akitajirika tumeplus nguvu katika jamii yetu. Wafanyi biashara kila wakipanuka katika biashara zao, maadamu ni wetu, ni sisi tuone ustawi wa uchumi ule, si wao, mwa jamii. Si kwa maana mwa jamii watakuwa kwa wanya sadaka, pia sitaki kwa mafuhumu hiyo, kwa sababu nitakupa mfano tu leo. Tuje kwenye county government. Haya maneno mimi huwasikia wanasiasa, mimi sio hodari sana. Masala ya tendering, na hasa sasa hivi process ya ulipaji sura yenye shida, si kama mando mando. Tenda yataka milioni 40 50, pengine utaifanyia kazi wewe utalipwa baada ya mwaka, na pengine mpaka umemaliza kujenga huyapata senti zako. Kama katika jamii hatuna matajiri wawezao kutunda milioni 40 na nahini wakaziatilia mahala bila ya kutingishika, tutazishikaje tenda zile? Tutasemaje kwamba sisi bwana tenda zimekuwa huya kutukuliwa bwana? Ha, hiyo bwana, unazo milioni 40 sasa hivi cash, si za kutundanya tundanya shekhe, kwenda ukatukua nyumbani mpaka ukosa sukari ya kupikia chai. Milioni 40 ambao ni extra ziketizie, yani waweza kuzifumbia mato miaka miwili mitatu yao, na wewe uendelea na mambo yako. Unazo? Tunao watu namna hiyo. Kwa hivyo tutazishika vipi tenda? Hapa ndipo mimi ninapokuja kunena, tukitaka kushika siasa, tukitaka kushika uchumi, tukitaka kushika jamii, rasilimali, matajiri katika jamii ya Kiislamu ndio bora ambao ni nguzo. Kesho tutasema zamani walikituambia hamkusoma, kia kazi hapa hatupoi kazi, kaambia hamkusoma, hamuna digrii. Sasa yao uwekewa hizi digrii. Sasa tunaambia hamuna matajiri wawezao mambo haya. Mfano barabara ile kutoka Mokowe, ingawa yale ni mambo ya national ha? Barabara hii imezotiwa yuzi kutoka Mokowe mpaka Wito, isemekana ni 3 billion, sio? Ni nani mwenye kishaa cha kuingia kwenye tenda kama hiyo?
Ha? 3 billion zikatundanywa za wale mawholesale wetu wote zikatundanywa na wenye mabasi ya mikopo, na manake huko hakuna matajiri huko, watu mikopo huko enda bwana. Usione watu wana maduka wadaiwa kutoka kope mpaka mikopo tu, amekuwa mkopo kule, ufanya biashara huku umechukua mkopo kule. Haya, eteni 3 billion tundanyani nyote, kakusanyeni kukusanyeni, hamuna. Sasa kuwepo matajiri ni muhimu, lakini utajiri unaweza kutumika katika kukuza umma, kulinda umma, kufanisha umma, na unaweza kutumika utajiri mara nyingine katika kufisidi nini? Umma. Na hapa ndipo tofauti ya Karuni na mwingine. Juzi niliwaambia mwangalie Nana Khadija, vipi ulitumika utajiri wake kusimamisha nini? Uislamu. Na mwangalie Karun, vipi ulitumika utajiri wake kuharibu nini? Kuharibu jamii. Mpaka watu wakamwambia la tafrah inna Allaha la yuhibbul. Ndipo pale kwenye tunaposoma kwenye aya niloanza nazo ndio nifunge hapa sasa. Hapa ndio huja udhalimu, hapa ndipo huja ubopari, hapa ndio huja kila kitu. Ile Mwenyezi Mungu katika alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hawa walikuwa ni mataifa yana elimu, yana utajiri, yana ustaarabu, yamejenga majabali, yanhituna minal jibali, mpaka utaona ajabu watu kwambia skyscraper yo yamekwenda juu majumba huko, ndio irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, haijawahipo kuonekana katika ulimwengu ujenzi kama waliouleta wao, ufanisi wa kimaendeleo kama walioileta wao. Wa thamud alladhina jabu sakhra bilwad, na hao Thamud, wewe katika question mark leo kubwa iliyoko kwa wataalamu kwenye zile huamkuliwa hayakili Firaun, kizungu nene pila nini, pyramid, sio? Wajua yale majiwe square meter ya kila jiwe moya sijui ni ngapi, nenda mkaangalie kwenye Google watawapa sisi, na ni tani ngapi ile jiwe moya. Kisha uangalie yalivyopangwa yale majiwe mpaka kufika kule kule kileleni yu sijui mita ngapi. Kisha ujiulize, kulikuwa hakuna krini wakati ule, hakuna teknoloji aina yoyote ya kukipandisha kifaa kile kule. Kulipandishwa vipi? Hayo katika mambo mpaka yeo wataalamu wana nadharia mbalimbali, kila mmoja hutoa tafsiri zake. Lile jiwe lile lilikiinuliwa vipi mpaka likawekwa kule juu? Ndio Mwenyezi Mungu atuambiao allati lam yukhlaq mithluha fil milad wa thamud alladhina jabu sakhra, walieta jiwe kubwa kutoka huko kwenye uwango likaetwa paka muini, lilietwa vipi? Bilwad. Wa fir'auna dhil autad, mwangalie Firaun alivyojenga zizingiti. Unajua zizingiti? Zingiti si zingiti za mlango, ha? Zizingiti za utawala. Ukitaka kutawala kuna pilament za kutawala, uchumi, sio? Elimu, kilimo, sijui nini. Zile ndio waliofanya ule utawala wa Firaun ukaishi maelfu ama mamia ya miaka, kwa sababu ulikuwa umetiliwa nini? Autad, umetiwa zile zigingi. Watad ni kigingi cha haima kile ama ni kizingiti cha mlako. Wa Firauna dhil autad, lakini shida yao nini? Alladhina taghaw fa aktharu fiha alfasad. Insha Allah taala nitasimama hapa. Kesho nataka nimalize kipande hiki cha tatu, tuingie mlango wa nne wa kufunga mada yetu kwa kadri tutakavyokuweza. Walhamdulillahi rabbil alamin.